Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, wanawake wa mkoani Kigoma nchini Tanzania waonesha namna sekta ya uvuvi ilivyoinua kiuchumi. Na tunajifunza Kiswahili hii leo kwa kupata ufafanuzi wa methali isemayo undugu wa nazi hukutana chunguni. Karibu. Ni Ijumaa ya tarehe 11 mwezi Machi mwaka 2022, miaka miwili tangu shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO lilipoutangaza ugonjwa wa COVID-19 kuwa janga la dunia. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha tuwe sote katika habari za Umoja wa Mataifa, na kama ilivyoada kila Ijumaa ni mada kwa kina, ambapo tukiwa tunamaliza wiki hii iliyokuwa na siku ya kimataifa ya wanawake duniani, basi leo tutaelekea nchini Tanzania kusikia kutoka kwa wanawake wa mkoani Kigoma. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi na Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Ikiwa leo imetimia miaka 11 tangu kuanza kwa vita nchini Syria, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia ujumbe wake kuhusu mzozo huu ulioanza mwezi Machi mwaka 2011 amesema kuwa kipindi hicho kimekuwa cha mapigano kikatili ambayo yamekuwa na gharama isiyopimika kwa binadamu, kwa kuwa Wasiria wamegubikwa na ukiukwaji wa kiwango cha juu kabisa wa haki za binadamu. Bwana Guterres ameshauri akisema, katu hatupaswi kukata tamaa. Tunapaswa kuchukua hatua sasa. Lazima tuonyeshe ujasiri na azma ya kuchukua hatua zaidi ya kauli za hovyo ili kuleta amani na kuchukua hatua zote ili kutekeleza azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa namba 2254 la mwaka 2015 kuhusu suluhu ya kisiasa Syria inayoongozwa na Wasiria wenyewe. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi duniani UNHCR limeongeza kwa kiasi kikubwa usaidizi wake nchini Ukraine na nchi jirani zinazopokea wakimbizi ili kukabiliana na mahitaji makubwa ya kibinadamu huku mapigano yakiendelea kuongezeka.
In Ukraine, the UN estimates that there are now at least 2 million internally displaced people, an additional 12.65 million people directly affected by the conflict.
Msemaji wa shirika hilo Matthew Saltmarsh amewaeleza waandishi wa habari jijini Geneva, Mswisi hii leo kwamba changamoto ya kufikisha misaada katika baadhi ya maeneo ndani ya Ukraine bado ni kubwa, ingawa Umoja wa Mataifa unaendelea kujadiliana na kutafuta njia za kuwafikia watu wenye uhitaji mkubwa zaidi wa misaada ya kibinadamu.
They're also contending with freezing temperatures.
Na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP limetahadharisha kwamba wakati macho ya kimataifa yakiwa yameelekezwa kwa nchi ya Ukraine, janga la njaa iliyofichika inaikumba Sudani Kusini na takriban watu milioni 8.3 nchini humo, ikiwa ni pamoja na wakimbizi, watakabiliwa na njaa kali katika miezi inayokuja. WFP imeeleza kuwa zaidi ya asilimia 70 ya wakazi wa Sudani Kusini watahangaika kujinusuru katika kipindi cha mwambo, wakati nchi hiyo ikikabiliwa na viwango vya juu vya uhaba wa chakula unaosababishwa na mapigano, majanga, mabadiliko ya tabia nchi, ugonjwa wa COVID-19 na kupanda kwa gharama za maisha. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Assumpta Massoi kwa kutuletea habari kwa ufupi, na hapo baadaye tutakwenda visiwani Zanzibar nchini Tanzania kupata ufafanuzi wa methali kutoka Baraza la Kiswahili Zanzibar BAKIZA. Usibanduke tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika kote duniani. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina, na kama nilivyokujuza awali, tunazungumzia masuala ya wanawake. Umoja wa Mataifa kupitia ajenda namba 5 ya maendeleo endelevu unazungumzia suala la kufikia usawa wa kijinsia na kuwawezesha wanawake na wasichana wote. Katika baadhi ya jamii, wanawake hutafsiriwa kama kundi dhaifu lisilo na mchango wowote katika maendeleo, wakiamini wanapaswa kufanya majukumu ya nyumbani pekee. Lakini ni ukweli usiopingika kuwa kundi hili lina mchango mkubwa katika kuinua uchumi wa familia na taifa kwa ujumla kupitia sekta mbalimbali. Shirika la Umoja Mataifa la Chakula na Kilimo FAO kupitia mradi wa Fish for ACP umewezesha wanawake wengi kujikita katika kufanya kazi ya sekta ya uvuvi. Devota Songorwa wa redio wa shirika Kids Time FM ya Morogoro, Tanzania alifunga safari na FAO mpaka mkoani Kigoma na kuzungumza na wanawake hao. Kwako Devota.
Katika mkoa wa Kigoma, baadhi ya wanawake wamejikita kufanya kazi katika sekta ya uvuvi. Ziada Juma ni mchakataji katika mwalo wa Katonga na anaeleza sababu za kufanya kazi hii.
Kilichonisukuma hususan maisha yalivyonibana, ndio maana niliona katika kuhangaika huku na huku, nikaingia kwenye hizi biashara za kuchakata hapa ziwani, na kulingana na maisha magumu. Changamoto ninazokutana nazo hususan ni changamoto, kwa mfano hizi biashara zenyewe hazipatikani, zinanunuliwa kwa shida. Samaki mpaka afike muda wa kwenda sokoni kuuza, tunamnunua ni mbichi, tunamnunua ziwani akiwa ni mbichi. Wale ambao hawana ufundi wa kuwabanika wanapeleka sokoni wabichi hivyo hivyo, ila kwa wale wenye ufundi wa kubanika tunawanunua, tunawapeleka wanakobanikiwa, tunawapanga kwenye nyavu, tunawasha moto, tunawakausha kwa moto, wakishakauka wakiwa tayari tunawapeleka sokoni kuuza.
Nimefanikiwa pia kuzungumza na Fatuma Ndasalama ambaye ni mfanyabiashara, nikamuuliza kuna umuhimu gani kwa mwanamke kufanya kazi.
Umuhimu wa mwanamke kujishughulisha, maanake unapokuwa unajishughulisha, mfano kama sisi tuna watoto, mtoto anapokuwa amesoma amefaulu, baba yake anaweza kujikuta hana kitu, baadaye wewe ukampiga nguvu mwanaume. Mimi nawashauri tu wanao wakataza wake zao wawape ruhusa waendelee kufanya biashara. Mwanamke anapokuwa amekwama, mwanaume anapokuwa amekwama, mwanamke anakwamua.
Abubakari Milembe naye ni mkazi wa Katonga, anatuambia wanawake wana mchango gani katika maendeleo na ujumbe wake kwa kina baba.
Kuhangaika kwao ni kama wanasaidia sana kwenye upande wa familia nyumbani, kwa sababu ukija kuangalia hali ya uchumi sasa hivi imebadilika sana. Mwanaume anapokuwa anaenda kutafuta riziki, kuna wakati anakwama. Akikwama, mwanamke katika kuhangaika kwake anafanikiwa. Kwa hiyo inakuja kusaidia kwenye familia, kwa sababu kuna watu wenye familia kubwa, kuna watu wana familia za kawaida, kuna watu wana familia za chini. Kwa hiyo naona lile swala huwa ni zuri sana katika kuangalia kutafuta riziki baina ya watu wawili, baina ya mke na mume. Nawaasa kwamba wangewapa ruksa wake zao wakawa wanaenda kutafuta riziki.
Kwa upande wake, mratibu wa mradi wa Fish for ACP kupitia FAO, Hashim Mumin, anahitimisha kwa kutuambia namna shirika hilo linagusa wanawake kiuchumi.
Katika mkakati huo umeangazia zaidi katika masuala ya jinsia, hasa hasa kina mama. Wao tukiangalia katika uvuvi huu wa Ziwa Tanganyika kwa asilimia zaidi ya 90 ndio ambao wachakataji wakubwa wa bidhaa ambazo zinatoka Ziwa Tanganyika. Lakini ushiriki wao katika maamuzi na katika usimamizi wa mambo mbalimbali katika mnyororo huu wa thamani wa uvuvi wa Ziwa Tanganyika umeonekana ni mdogo sana. Kwa mradi huu umeliangalia swala hilo na utaenda kulishughulikia na kuhakikisha kwamba katika eneo hilo pia kuna imarika. Lakini swala jingine pia, kwa sababu tulitangulia kufanya utafiti wa kuangalia maeneo ambayo yana changamoto na fursa ambazo zitafungua maendeleo ya uvuvi huu wa Ziwa Tanganyika au nyororo wa thamani huu wa samaki wa Ziwa Tanganyika, ni kuangalia masoko, mikopo, jinsi gani tutaweza kuunganisha na masoko, lakini pia waweze kuzalisha bidhaa ambazo zinaendana na yale masoko husika. Mfano masoko ya kikanda, masoko ya kimataifa. Hizi bidhaa ambazo zinazalishwa hapa ziweze kukidhi matakwa ya yale masoko. Kwa wavuvi wetu wa Ziwa Tanganyika watarajie kwamba kuna maeneo yataboreka, na maana tunategemea kwamba hata uchumi wa wavuvi na wadau wa uvuvi wa Ziwa Tanganyika utaimarika.
Maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani 2022 yanafanyika chini ya kauli mbiu isemayo kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu.
Shukran sana Devota Songorwa. Na sasa umewadia wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili kupitia methali, ambapo Dr. Mwanahija Ali Juma, katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar BAKIZA, anafafanua methali hiyo.
Ndugu wa nazi kukutana chunguni. Katika kupika chakula chochote lazima tunatumia nazi. Inawezekana nazi moja umenunua Darajani, nazi moja umenunua Mikunguni, lakini ukaja ukazikuna kwa pahali pamoja, ukachuja tui kwenye chungu kimoja, Wanakutana, nazi hizo zinakutana. Kwa hiyo inakuwa hapa inakusudiwa kuwa inawezekana watu wako ndugu wanaishi mahala mbalimbali, lakini wanakutana panapotokea jambo linalowafanya wakutane. Lakini sio mara kwa mara wanakutana, wala pengine wanaweza kuwa wasisaidiane ila kwa jambo maalum. Kwa hiyo linapotokea jambo inabidi watu wakutane. Ndio maana undugu wa nazi hukutana chunguni, undugu wa binadamu hukutana kunako jambo. Kwa ufupi.
Ama hakika undugu wa nazi ni chunguni si kwingineko. Shukrani sana Dr. Mwanahija Ali Juma kwa ufafanuzi huo. Na kufikia hapo basi sina la ziada, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Pia katika ukurasa wetu wa Twitter tufuate @habarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani, na kama alivyosema Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa, tusifanye makosa kuamini kwamba COVID-19 imeisha. Weekend njema.